Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wateule wa Bwana, nitakwenda kuomba. Kuna kipengele na kipindi ambacho nitakwenda kukifafanua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ninakushukuru, asante kwa kunipa neema tena na kibali tena siku ya leo. E Bwana, imekupendeza kuwa pamoja nasi saa hii. E Bwana, ninaachilia damu ya Yesu katika ardhi na anga mahali hapa. Naachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali waliko watoto wako. Baba, ninaomba uturehemu na ututakase mahali ambako tumepungukiwa utukufu wako. Damu yako Yesu ikatusafishe, e Bwana. Ninaomba Bwana Yesu kanipe kibali cha kunena yale ambayo umekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Nisinene ya kwangu, bali nene yaliyo ya kwako kwa ajili ya utukufu wako. Ninanyamazisha kimya kinywa changu, akili zangu, fahamu zangu, e Bwana. Ninakitiisha kinywa changu mbele zako na kuruhusu Roho Mtakatifu karibu ndani yangu sasa uweze kunena kile ambacho umekusudia kwa watoto wako, e Bwana. Ninaomba ukajifunue kwa ajili ya utukufu wako, na kila atakaye kwenda kusikia, e Bwana, neno hili la uzima likafanyike uhai na uponyaji ndani ya kila nafsi, e Bwana. Ukaiokoe kutoka katika roho zidanganyazo, ukaiokoe katika kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninajikabidhi mikononi mwako, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi, e Yesu Kristo. Baba, ninaomba unisaidie na uniwezeshe, ukanivike ujasiri wako, e Bwana, wa kuinena kweli kwa ajili ya utukufu wako. Ninawapiga upofu wakuu wa giza na wakuu wa anga. Ninawapiga upofu malango ya kuzimu. Ninawanyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema yako na kibali chako sahihi. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, na neno hili Bwana nitakalokwenda kulinena Bwana kwa ajili ya utukufu wako likafanyike uhai wa kila nafsi, e Bwana, ulioikusudia kwa wateule wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wateule wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninapenda kuwaeleza tu ujumbe mfupi siku ya leo. Tutakuwa na kipindi ambacho kinaitwa IFAHAMU KWELI YA YESU KRISTO, NA KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU. Nitakwenda kusoma, ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameukusudia kwa ajili ya wateule wake ulimwenguni kote, duniani kote, waipate kuielewa kweli. Mambo mengi kadha wa kadha katika kipindi hichi tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo mjulishe mwenzako afuatilie hichi kipindi, maana kitakuwa kina majibu pia ya maswali ya watu yamkini majibu yenye utata, kwa mfano kwa habari ya ziki kuu na kwa habari ya unyakuo, lakini pia kuna habari mbalimbali ambazo zitanenwa kuhusu mwanamke labda kufundisha, je, ni sahihi au sio sahihi? Lakini pia kuna majibu kadha wa kadha, watu wamekuwa wakijiuliza, je, kwa mfano waimbaji wanavyorusha nyimbo za Injili huku wanaonyesha video mbalimbali au maigizo mbalimbali ni sahihi mbele za Bwana? Je, utajuaje kama umedanganyika mteule? Je, kuna vitu gani ambavyo vitakunasua ili utoke katika udanganyifu? Namna pia ya kuomba. Ziko vitu vingi sana ambavyo tutavieleza katika kipindi kinachosema IFAHAMU KWELI NA KWELI YA NENO LA MUNGU AMBAYO NI KWELI YA YESU KRISTO ITAKUWEKA HURU. Wacha nisome katika Yohana 8 mstari wa 31 mpaka wa 32. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi, Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini. Aliongea na watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo nazungumza na watu ambao wanamwamini nani? Yesu Kristo. Ambia ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Tukikaa katika nini? Neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Kwa hiyo kuanzia sasa kaa kwenye neno na umwamini Yesu Kristo pekee.
Maana tuko nyakati hizi za mwisho. Mungu ameachilia neema ndani yangu ya kuinena kweli yake katika hizi nyakati za mwisho, katika haya majira ya nyakati hizi za mwisho. Maana ziko roho zidanganyazo, ziko roho potofu ambazo zinatenda kazi kuwapotosha wateule, wanakengeuka, wanaziacha njia za Bwana na kuelekea njia potofu. Ziko njia zingine ambazo zinaonekana zinaenda uzimani, lakini ni njia zinaenda mautini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio utakuta hapo mwanzo nilifundisha kwamba unakuta mtu anafundisha utakatifu 99%, lakini 1% inampeleka mtu kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo katika utakatifu anafundisha 99%. Nimekwisha kueleza hicho kitu na nikaeleza njia ambazo utagunduaje uko kwenye madhabahu sahihi au umedanganyika na makristo wa uongo. Kuna makristo wa uongo katika hizi siku za mwisho ambazo wanawadanganya nini? Wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawadanganya wateule ili wawapeleke kuzimu, wasubiri moto wa jehanamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Kwa hiyo Bwana amenipa neema na kibali. Ni kweli nimekuwa nikifundisha, yamkini kuna wengine wanafuatilia mpaka mwisho, ila kuna wengine wanafuatilia nusu nusu, hawataki kufika mpaka mwisho. Kwa hiyo katika hichi kipindi utakuwa unapata jambo linaelezwa maana yake au nini linaelezwa, kile kitu naeleza kipengele fulani. Maana Mungu ndo ameleta huu mfumo na aliniambia nilete hii. Masomo tutaendelea nao kama kawaida, masomo yatakuwepo, lakini kunakuwa pia na hichi kipindi ambacho ni cha maswali na majibu. Kwa hiyo nitakuwa naeleza ukweli, nauliza swali hapo hapo nalijibu. Kwa wewe ambaye ulikuwa na swali na utata kwa habari ya mwanamke kufundisha, mwingine ulikuwa na swali la utata kwa habari ya labda kati ya ziki kuu na unyakuo kipi kinatangulia, mwingine alikuwa na utata kwa habari ya waimbaji wanavyoimba, kwa habari wanavyoonyesha zile movie. Nitaelezea yako mengi sana, nitayafafanua mahali hapa, na jinsi gani utawatambua watumishi wa uongo na watumishi wa kweli katika hizi siku za mwisho. Kwa hiyo katika hichi kipindi nitafafanua hivi vitu vyote na namna gani utengeneze fellowship yako wewe na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na namna gani utamsikia Mungu, unatafuta kuisikia sauti ya Mungu. Nilikwisha kufundisha hapo, kuna somo linasema neno la Mungu katika siku za mwisho. Maana neno la Mungu limekuwa adimu, ndio maana watu wanatangatanga, anatafuta mtumishi yupi ndio mtumishi sahihi. Kwa hiyo kupitia ifahamu kweli ya Yesu Kristo, hii kweli ya Yesu Kristo itakuweka huru kupitia neno lake ukiliamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kumekuwa kuna utata pia, watu wanafundisha, utajua je, mtumishi wote anaposimama kufundisha ni mtumishi anafundisha au ni Roho wa Mungu ndio anayefundisha ndani yake? Nitaeleza kipengele hadi kipengele. Kutakuwa kuna maswali nauliza na majibu, natoa majibu pale pale kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Rumi 8:14. Anasema wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, lakini huyo huyo Roho Mtakatifu ndio atayetutia katika kweli, Yohana 16:13. Lakini hapa tumeona katika Yohana 8:31 na 32. Cha kwanza Mungu ametuambia mtu akikaa katika neno. Kama unataka kujua ukweli, kaa kwenye neno la Yesu Kristo. Leo watu wengi wanataka kusikia, anataka akijua huyu ni nabii au ni labda ni mtume au ni mwinjilisti au ni mchungaji au ni nani, anamfuata kumuuliza kwamba labda huyu mtumishi ni wa kweli au sio wa kweli au nani, wakati Roho Mtakatifu yupo. Sasa Roho Mtakatifu ana kazi gani? Na wakati amesema anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Nimekuwa nikisema hili neno mara kwa mara, Warumi 9 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukushuhudia kwamba hapa ni dhambi, hapa ni uovu, hapa utengeneze, au hapa umeharibu, au hapa uko sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana.
Kwa hiyo leo watu wamebaki katika hali ya ukengeufu. Kwa nini? Kwa sababu neno hili nalolisoma halimo ndani yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke nini? Huru. Ukikaa katika neno, unajua neno ukilisoma, ukalisoma neno la Mungu vizuri likakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anaachilia neema ya kulipambanua, yani anakuwezesha kulielewa. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kasoma neno wakalitafasiri tofauti mpaka ikamsababisha mtu akaelekea kuzimu kwa sababu ameshindwa kulielewa hili neno. Ili ulielewe neno la Mungu unahitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu, ndio anayetutia katika kweli. Haleluya, mteule wa Bwana. Kwa hiyo tutakuwa tuna kipindi kinasema ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke nini? Huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno hili hapa linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo ukikaa katika neno la Yesu Kristo umekuwa nani? Ukikaa katika neno la Yesu Kristo umekuwa mwanafunzi. Kwa hiyo wewe kama unataka kujifunza, penda kusoma neno. Hakikisha neno la Mungu linakaa ndani yako. Mmekuwa wanafunzi wangu mkikaa katika neno langu. Ina maana tukilishika neno la Yesu Kristo, tukalisoma, likakaa katika vibao vya mioyo yetu, ina maana tumekuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Alafu angalia kitu Bwana anachosema hapa, mstari wa 32. Tena mtaifahamu, mnapewa ufahamu. Neno linapoingia ndani katika vibao vya moyo wako, Mungu anaachilia roho ya ufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana shetani upande wa pili akitaka kukupofusha, cha kwanza anaenda kufanya moyo wako upumbae. Unakuwa una masikio lakini hausikii. Nilieleza pale kwenye Mathayo, kwenye Matendo 28. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa una ufahamu lakini unashangaa katika ule unaona kabisa hivi, lakini kufahamu mtafahamu lakini hamtajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani unakuwa unaona pa lakini hauelewi. Kwa nini? Moyo umepumbaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa anasema mtaifahamu kweli. Ina maana kuna roho ya ufahamu inaingia ndani yako. Baada ya wewe kulisoma neno la Mungu likikaa ndani yako, roho ya ufahamu inaingia ndani. Ile roho ya ufahamu ikishaingia ndani, nini kinatokea? Twende. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru. Baada ya roho ya ufahamu kuingia, tayari unafahamu ukweli. Ukishajua ukweli, ukweli unakuweka nini? Huru. Kukuweka huru, unatoka katika kifungo cha uovu, unatoka katika kifungo cha dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tumekutana leo na Makristo wa uongo. Nimekwisha kueleza kwenye masomo yaliyopita, na nimekwisha kueleza kwamba kuna watumishi wanaonekana ni nuru, lakini ni giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanafundisha wakidai wanafundisha ukweli 99%, lakini iko 1% ya kumdanganya mteule kumpeleka kuzimu. Ndio maana Yesu alikwisha kutuonya, watadanganyika yamkini hata wateule, Mathayo 24:24. Watatokea makristo wa uongo mpaka adanganywe mteule. Ina maana huyo mteule tayari kuna ukweli anaujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nikaeleza namna ya kutambua kwamba uko kwenye madhabahu sahihi au sio sahihi. Kuna somo nasema jinsi ya kutambua kwamba umedanganyika mteule au hujadanganyika, na namna ya kutoka katika udanganyifu. Nikaelezea namna ya kutoka ili ujue umedanganyika, nimeelezea. Kuna masomo hapo nyuma ukifuatilia utaona nilieleza hapo mwanzo, lakini hapa nitakuja kueleza kipengele mpaka kipengele.
kimoja baada ya kingine, ili yule ambaye ufahamu wake umetiwa giza ukapate kuona nuru ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najua si nyepesi, na Mungu alikwisha kuniambia. Najua iko vita, wako ambao watainuka kunipiga vita, ninafahamu, lakini hawatapigana nami, maana watapigana na Bwana. Mimi nitakuwa nimekaa pembeni, maana mimi ni mjumbe, nimeambiwa nilete katika hizi nyakati za mwisho, nifikishe ujumbe wa Yesu Kristo. Nitainena kweli pasipo uoga, sitaangalia A wala B, nitanena kweli pasipo uoga, ili watu waifahamu kweli ya Yesu Kristo, nayo iwaweke nini? Huru, ili roho ya ufahamu iingie ndani ya wateule, wajue wanaelekea wapi. Tuko katika siku za mwisho. Mimi ni mjumbe katika siku za mwisho. Kwa hiyo lazima nieleze ukweli wa Yesu Kristo, ili wale sasa makristo wa uongo ambao wanaekti kuhubiri nuru, lakini wanawapeleka watu wapi? Kuzimu, waweze kujua. Watu wafungulie ufahamu, na sio tu kuinena, tutaomba. Lazima watu watoke katika ufalme wa giza waje katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, kupitia mkono wa Bwana. Na hivi ndivyo watakavyokuwa katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo nikusihi mpendwa, usikose hichi kipindi kinasema ifahamu kweli ya Yesu Kristo, na kweli ya Yesu Kristo itakuweka nini? Huru. Fuatilia hichi kipindi, nitakuwa nikikirusha mara kwa mara kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Inasikitisha, wako wateule wanazidi kupotea na kudanganyika, lakini kupitia kipindi hiki Bwana atakwenda kuwaweka huru. Anasema kabisa, Bwana Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno. Cha kwanza mteule, soma neno la Mungu. Alafu ukishasoma utakuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukisoma tu neno ukakaa na neno la Mungu, unalisoma na kulitafakari, likae katika vibao vya moyo wako. Baada ya hapo unakuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio maana anasema mtu akinipenda atayashika maneno yangu, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo kama kweli unampenda Mungu, penda kusoma neno. Haleluya! Penda kusoma neno la Mungu. Hakikisha linakaa ndani ya moyo wako. Baada ya hapo, roho ya ufahamu itaingia kwa ajili ya kukutia katika kweli. Yohana 16:13. Utaifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo itakuweka nini? Huru. Mungu awabariki sana. Tumeona hapa Yohana 8 mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli. Yaani ukishaweka neno la Mungu, baada ya hapo nini inakuja? Mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru. Yohana 8:32. Mtaifahamu kweli ya Yesu Kristo itakuweka huru. Mungu awabariki sana. Nipende kuwakaribisha walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, duniani kote, ulimwenguni kote, wanapaswa kuisikia kweli. Tuko nyakati za mwisho, ili roho ya ufahamu iingie ndani yao, waweze kupambanua wapi yuko roho wa Bwana, wapi hayuko roho wa Bwana. Maana ziko roho zidanganyazo. Nimekwisha kueleza hapo mwanzo. Ukifuatilia masomo ya nyuma utaona nimefundisha. Kuna somo nilifundisha, tambua mikakati ya adui ili usidanganyike mteule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna somo nilifundisha neno la Mungu katika siku za mwisho. Yako mengi sana, sikueleza yote, lakini ukifuatilia utayakuta. Lakini katika hichi kipindi nitakuwa naeleza kulingana na Roho Mtakatifu atakavyoniongoza kwa ufupi, atakavyoniongoza yeye mwenyewe namna kupeleka kile nitakileta. Kwa hiyo yako majibu yako maswali watapata majibu. Mungu akubariki sana na Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Uifahamu kweli ya Yesu Kristo na kweli ikuweke huru, utoke katika udanganyifu, usimame.
Ndio maana hata mfumo wa kusoma neno la Mungu nimeuweka kwenye darasa ambalo ninafundisha. Uko mfumo wa kusoma neno la Mungu. Kama hausomi tunakutoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunahitaji watu walioko serious ambao wanaenda mbinguni. Na kama huelewi tunakufundisha, unatakiwa usome neno. Mungu akubariki. Amen. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Mungu kwa sababu wewe ndiye Alfa na Omega. Wewe ndiye uliye mwanzilishi wa kipindi hiki cha Ifahamu Kweli na Kweli ya Yesu Kristo ikatuweke huru. Ninakuomba e Mungu uwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hichi. Ninakikabidhi mikononi mwako e Bwana, ukanitumie jinsi upendavyo sawa sawa na mapenzi yako. Kama ulivyoahidi Bwana, utakuwa pamoja nami kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Sitanena kwa kinywa changu, bali nitanena kwa kuongozwa na Roho wako Mtakatifu sawasawa na neno lako katika Warumi 8:14. E Bwana, ninaomba Bwana Yesu ukatutie katika kweli yako, tukaifahamu kweli na kweli yako Yesu Kristo ikatuweke huru. Ninaomba kila atakayefuatia kwenye kipindi, Mungu fungua ufahamu wake wa rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni na kibao cha moyo wake pate kuelewa. Mapando yote ya giza ndani yake yasambaratike, bali ufalme wako Mungu ukajengwe katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa neema yako na kibali chako. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.